Kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani, hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia nenda katika uwanja wa kutolea maoni, toa maoni yako nasi tutayasoma moja kwa moja. Asante sana. Yes, mdau wa soka, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Kikapu cha Usajili. Kikapu cha Usajili kwa sasa bila shaka naona kimeanza kuwa chepesi kwelikweli kutokana na uzito kilichokuwa kimeweza kubeba wachezaji hasa wa kikosi cha wananchi Young Africans. Wengi wao wameweza kusajiliwa, hivyo kikapu uzito wake kimeanza kupungua. Sasa si ya kwamba kimeweza kupungua bila kubakia na wachezaji. Sasa kuna nyota mmoja, nyota ambaye bila shaka akiweza kutambulishwa katika kikosi cha wananchi za Young Africans, kikapu hicho kitakuwa kimeweza kumaliza suala lake zima la usajili, na kikapu hicho kitafungwa na kuhifadhiwa moja kwa moja kusubiri pale dirisha la usajili litakapoweza kufunguliwa, nikimaanisha ya kwamba kikapu ambacho kimeweza kubeba majina ya wachezaji, listi ya wachezaji wa kikosi cha Yanga, na hii ni mojawapo ya kitu ambacho naenda kukujuza na kukupa habari mbalimbali juu ya kile ambacho kinaendelea. Sasa bila ya kupoteza muda, nianze tena kwa kuweza kukuhakikishia kwamba kwa wewe ambaye ndio kwanza kabisa unaungana nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe katika video yetu hii, lakini pia nenda katika uwanja wa kutolea maoni uweze kutoa maoni yako juu ya mustakabali mzima wa kiwango cha wachezaji wa kikosi cha Yanga. Unafikiri nini ambacho wataweza kuleta ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia na sajili ambazo zimeweza kufanyika. Sasa siku hii ya leo ama muda huu nipo hapa kuweza kukuhabarisha habari mbalimbali juu ya usajili wa kikosi cha Yanga, hususani kwa mchezaji ambaye anakwenda kutambulishwa na huenda akawa ndiye anayeenda kufunga dirisha la usajili katika kikosi cha Yanga. Basi nisianze kupotezea muda, nianze na mchezaji huyo anayetoka katika kikosi cha Sekhukhune kutoka katika ardhi ya South Africa, bondeni kwa Madiba, chini ya kocha Khalid Kazi ambaye kwa sasa anafanya kazi katika kikosi hicho cha Sekhukhune United. Bwana, jina la mchezaji huyo aitwaye Ivango Santos ameweza kukubali kusaini kandarasi ya miaka 2 huku kukiwa na option mwaka mmoja kama akiweza kufanya vyema katika kikosi cha wananchi da Young Africans. Kumbuka ya kwamba Ivango Santos anakwenda kujiunga na kikosi cha Yanga akitokea katika kikosi cha Sekhukhune United, na hii bila shaka inakuja kuonyesha ubora dhahiri wa mchezaji huyu ambaye bila shaka anakuja kuleta mabadiliko makubwa katika kikosi cha wananchi da Young Africans. Nimeona ya kwamba uzuri wa kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Manqoba Mngqithi anaendelea kushusha vyuma wachezaji ambao waliweza kufanya vizuri ndani ya ligi kuu ya Betway Premiership, nikimaanisha ligi kuu ya South Africa. Manqoba anaendelea kuhitaji wachezaji ambao waliweza kufanya vizuri, na yeye bila shaka ni moja kati ya kocha ambaye aliweza kuhudumu ndani ya kikosi cha Golden Arrows ndani ya ligi ya South Africa, hivyo anawafahamu vyema wachezaji wazuri kutoka katika ligi ya South Africa. Unapokuwa unataja ligi bora barani Afrika, bila shaka hutoweza kutaja ligi ya South Africa, na ikumbukwe ndiyo ligi ambayo inaongoza kwa kuwa na wachezaji wengi wa kizawa, wanaamini kupitia wachezaji wao wa nyumbani, na ndio maana timu ya taifa ya South Africa the Bafana Bafana wanaendelea kufanya vizuri kutokana na wachezaji wengi ambao wanacheza ndani ya ligi ya South Africa wamekuwa wakifanya vyema, na ndio maana wanasaidia kikosi chao cha South Africa cha national team. Sasa tena hizo ni porojo za kuweza kunogesha utamu wa uchezaji ambao utamu wa usajili ambao tunaendelea kuuzungumza. Hivyo Santos anakuja kuongeza nafasi ya kiungo. Kumbuka ya kwamba Yanga bila shaka chini ya Engineer Hersi na chini ya Engineer Hersi Said kwa mwekezaji GSM aliweza kupeleka mustakabali mzima wa kuweza kuhakikisha ya kwamba Yanga inakwenda kuwa bora. Ubora wake ambao wanazungumzia ama ubora ambao kocha pia aliweza kuuhitaji ni kuweza kuangalia first 11 ambayo inakuwa inaanza ni ile first 11 ya moto, lakini pia ukitazama kwenye bench inatakiwa uweze kutazama first bench wachezaji ambao wameweza kusalia nao wawe wa wachezaji hatari kwelikweli. Hicho ndicho kitu ambacho kitaweza kusaidia kikosi cha Yanga kufanya vizuri hasa kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. E bwana, niendelee tu kusema ya kwamba una kila sababu ya kuweza kusalia nasi, lakini pia una kila sababu ya kuweza kubonyeza neno subscribe, kwa sababu sisi tunaamini ya kwamba upo hapa kwa ajili ya kuweza kupata habari mbalimbali. Hivyo kama umeweza kupata habari hii, hakikisha ya kwamba kuna habari nyingine nyingi na nyinginezo ambazo zinaendelea kuja na zitaendelea kuachiwa katika chaneli yetu. Hivyo tunakusia kwamba uhakikishe ya kwamba una subscribe my YouTube channel ili uendelee kuwa katika hatua ya kupata habari mpya na zenye mvuto juu ya kikosi chako cha wananchi Young Africans. Niweze kusema tu ya kwamba hakikisha unasalia nami, unabaki nami kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, kwa sababu sisi tunasema ya kwamba tunajua nini ambacho mdau wa soka unahitaji. Asante sana.